Itika Kibona Shibanda, ni mwenyekiti wa kikundi cha Pamoja Tunaweza. Tunajishughulisha na kazi za ujasiriamali, kwa mfano ushonaji mabegi na vitu mbalimbali. Mwanzilishi wetu ni Mama Claudia. 2010 kilikuwa na watu watatu. 2011 kikawa na watu watano. 2016 kikawa na watu 10. 2017 tulifanikiwa kwenda safari ya Zanzibar tukiwa tumebeba vitu vyetu vya ujasiriamali ambavyo tulikuwa tunavishona kama maonyesho. Baada ya hapo tuliendelea kushona bidhaa mbalimbali, kwa mfano mabegi, kitu kingine pikniki. Baada ya hapo kuna wanyama twiga, tembo, kuna toilet safeti ngozi. Baada ya hapo notebook. Hizi ni begi ambazo tunatunzia laptop. Pochi ya mkononi unaweza ukaifanya hivi, baadaye unaikunja hivi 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 au hivi. Hii ni poti holder kwa ajili ya kuipulia. Hii hapa toilet safety kwa ajili ya matumizi madogo madogo kwa ajili ya kina mama.
Hakuna tena.
Kwa majina naitwa Neema Kamwela Mashimbi, ni katibu wa kikundi hiki cha Pamoja Tunaweza. Ninamshukuru Mungu kuwa mmojawapo wa hiki kikundi. Hiki kikundi kimenisaidia kuinua pato la familia, jamii, kikanisa. Tunaendelea kuzalisha malighafi mbalimbali, hasa tukitengeneza malighafi kwa kutumia kitenge na ngozi.
Naitwa Cecilia Mwanja Panja, mke wa Bishop Askofu Panja. Ni mmojawapo mwanakikundi cha Pamoja Tunaweza, nikiwa mjumbe katika kikundi hiki. Nimenufaika vitu vingi sana, uzoefu wa kazi, ujuzi. Kuungana na wamama hawa nimepata faida na manufaa makubwa sana. Mungu amenisaidia, ameniinua, napata kipato kwa ajili ya familia, kwa ajili ya jamii na kanisa na mambo mbalimbali.
Kwa majina naitwa Mchungaji Rehema Kibona. Mimi namshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi ya kuwa mmojawapo wa kikundi hiki cha Pamoja Tunaweza. Kikundi cha Pamoja Tunaweza wakati kinaanzishwa, lengo kubwa ni kumuinua mwanamke katika kipato kutoka hali ya chini na kuja katika hali ya kawaida ya kati. Lakini kutokana na mambo tunayoendelea kuyafanya, tumeendelea kumuona Mungu akitupandisha kwenye vipato vyetu kutoka hali ya chini na kuja katika maisha ya hali ya kati. Kupitia kikundi hiki wanawake tumeweza kunufaika tunaposhona vitu vyetu na kuvipeleka kwenye masoko, kuuza katika soko la ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Tumeona manufaa ambayo tumeendelea kuyapata, hasa katika hali ya kushona vitu ukapata hela kwa mkupuo. Imetusaidia kupeleka watoto wetu shuleni, na sisi tumekuwa mchango mkubwa kwenye familia zetu, na akina baba ambao tunaishi nao wameona kwamba kikundi hiki hakijatuacha. Umoja wetu umeendelea kutuboresha katika hali ya ufundi, katika hali ya kusomesha watoto, kuwasaidia kuinua kipato kwenye familia, kuungana na wababa kufanya kazi mbalimbali za kimaendeleo. Asanteni sana.
Nakuomba.